Mbio mbio, just in a minute or so. Anything that you may hear World Cup ama kitu umesikia tu post World Cup ilikuwa tu ni Gianni Infantino ama matimu zilinyamaza tu? But hata mimi nashangaa Spain wamefanya nini. But the most thing mimi nimesikia tu nimesikia Madheka ni kwamba Lamine Yamal, nimesikia rumors anaoa. Like seriously, Lamine unaoa?
Olise.
No. Hakuna, hapana. I'm speaking on behalf of Selina and the other bandwagon. No way. Lamine Yamal, you're getting married at 19 years old. Hakuna, tuwezi kubali. But of course most of the players was wapi wapi wapi, they're getting holiday, but now others are preparing for the season coming up. Madheka, umesikia nini kuhusiana na kina Argentina? Na at least tumeenda kununua mchezaji Chelsea anaitwa Valentin Barco kutoka Strasbourg. Yeye ndo alibeba ile bendera ya, sasa tuone kama atapatiwa visa UK.
Mimi kile naweza zungumzia kuhusu World Cup ni kuhusu Luis Figo. Legend
Yes, yule legend wa Real Madrid.
kutoka kwa kina Dantos.
Yeah.
Wanatoka kwa kina Dantos huko Portugal. Luis Figo, yeye ndiye ni mwanaume naweza sema, sababu katika players wote hata wale wanaocheza sasa walioenda retire, ndiye amekuja akazungumza live akasema kwamba President Infantino anafaa kufanya nini?
Rudia hapo.
Kuresign.
Ajitoe tu.
Ajitoe tu, afaa kuresign, hawajaona mtu kama yeye maisha yao hata wakati walikuwa wakicheza. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kimenipea morali, sababu wengine ni kama it's like wengine wanaogopa kumpasha ule ukweli, unaona?
So kwa kazini kule FIFA ndio inawalipa.
Wanaogopa kumpasha ule ukweli sababu wanaona tu akisema ule ukweli wengine pia watapoteza unga.
Watapoteza unga mzee.
Kwa hivyo
Acha tuone itakuwa vipi.
aende retirement.
Aende tu retire huyo president. Wesley, of course unajua unataka kuchangia pia. Nilikuwa nataka kusema nini kuhusiana na World Cup? Kumekuwa na ulikuwa unataka kusema, endelea tu Wesley. Post World Cup the teams.
Personally, my post World Cup experience imekuwa trauma because I didn't going into this World Cup, I was really backing Messi because it was his World Cup. Alafu ika happened that after the World Cup, people, watu waliacha kuona venye yeye aliperform. Like the individual performance of Messi was he was class.
Haikuwa.
Sasa venye haku step up kwa finals, sasa ndo watu wakatumia hiyo kupush agenda, kupush agenda.
And he actually lost his father today.
Imagine mpaka exact, mpaka kina Datos hapa, watu wa Ronaldo wako na mdomo surely.
Sana.
Imagine and imagine just 2 weeks later Messi is back in MLS. Ako Inter Miami sahi anacheza because already alifunga bao mbili, some really good goals over the week, and that actually makes you wonder who is the goat between Roro and Ronaldo and Messi, sorry, Ronaldo and Messi, because Ronaldo hata hajarudi training ya Al Nassr bado.
Anatuonyesha ka collection yake, relax.
Ameenda
Yeah, imagine him is actually flossing around his car park, ako na magari mzuri mzuri.
nini?
Wait,
Messi ako training ya
Acha.
magari tu.
Miami. Yeah, so at the end of the day, because he's pushing 40 and I still know who my goat is.
Okay, haya.
Yeah.
Na naambia kwamba Dantos, of course kiweni because the news are coming in, manager, baba, planner, organizer wa Lionel Messi, nasikia babake alikuwa, kumbuka alikuwa na, he was under, even during World Cup, Messi's father was very sick.
Yeah.
Starting all the way from January, nakumbuka alikuwa na shida mingi mpaka saa hii, na tunaambia kwamba the information coming in from Argentina ni kwamba babake amepass. Pole sana kwa Messi pamoja na familia and friends. Of course we have information. The very latest breaking news that we have is that the father to Lionel Messi has passed on. And that is very significant because yeye ndio he is basically was everything to Messi.
Yeah.
The manager, the everything, the everything and everything. Of course, pole sana kwa familia yake. Dantos, of course, now with those kind of information post World Cup, what has stood out for you?
And I think first of all, pole kwa Messi. I think losing a parent is something very sad, and pia nasemanga sometimes I normally say that if something is good, something is good.
Yeah, that's
If something is bad, something is bad. Sitaki kuwa kama mafans wa Messi wengine because kama umekuwa unanisikiza kenye nilikuwa nasema, I've never come up publicly nikasema huu ndo goat, huu si goat. Now that how we separate watu, how we separate watu wanajua ball na watu Ma content creator kama Madheka. Unanipata? Because sijaichukua side.
Si content creator.
Unanipata? But vile naongea ni kama naegemeanga side moja, so but it's okay. But I think post World Cup, I think me, if you ask me, Messi and Cristiano Ronaldo, I think they have made a mark in football, if you ask me.
True.
This is something that I know most Messi fan, they will never say. Wakina Madheka, but they will never say. But watasema tu Messi peke yake amemake a mark, which now I understand because naweza categorize kwa content creators ile kitu wakina, unanipata? But if you see very well, these are some of the guys that wametuma World Cup, wamefeed so many generations when it comes to football.
Yeah.
You know, somebody like us maybe tunaweza sema tulifeediwa maybe na wakina Thierry Henry, wakina Beckham, wakina nani, but walikuja wakashed away. What we're going to miss in the next World Cup, we're going to miss the likes of Messi, Cristiano, because hiyo conversation itakuwa imeisha. A good footballer or a good somebody anafuata football atakuambia these two guys, they have made it in football, and that's why Cristiano Ronaldo sahi, the way content creators wanasema ajarudi wapi kwa
Kwa training.
Training.
which is their opinion, but mi ukiniuliza, this guy has worked so hard.
Kweli.
Relax, this guy has worked so hard, wacha pumzike.
Acha rudishie mwili.
Kupumzika, hata kuna maplayer wamerudi training juzi. We have seen them, kina Bruno Fernandes wamerudi juzi. So if you understand football, uta understand where they are coming from. In short, Cristiano anakwambia, even though you guys mlinibash za World Cup, I have achieved a lot. So anaonyesha what he has achieved. It's okay. But when it comes to Messi, Messi is a humble guy. He will never show you, I have this car, I have what walimbwa tofauti.
Yeah.
Maybe for example, baba ya Cristiano angekuwa alive saa hii, kuna vitu Cristiano angekuwa anafanya. Like hizi show offs nini, maybe mzange mambo ni aje, hizi vitu za dunia na zitaisha. If you see Messi, hata ile discipline ako nayo ni discipline maybe because amekuwa brought up with a father figure.
Yes.
If you have been brought up with a father figure, you understand that some of the things zile unafaa kufanya, tabia zile uko nazo, baba yako atakukanisha, mama yako najua hawezi kuambia, because mama yako anataka tu kufurahia your fruit of your labor.
That's okay. Yes.
Yeah, furahia kwa comfortable, but vitu zingine as a man you need a man to tell you.
Yeah.
But all in all, I think this World Cup, I will be so sad wakiongeza a number of teams. Hiyo sasa itakuwa too much.
Yeah.
Unapata? And again, Infantino siwezi mlaumu because maybe ati kuna scandal imefanyika manini. Every man nasema na wanasemanga everybody has a scandal somewhere. Unapata? But inalingana which position that you are holding in the society. Most people, maybe mimi naweza kuwa na scandal, lakini because I don't hold anything in the society, nobody can come after me.
Yeah.
But somebody like Infantino, those are some of the things zile sana mfight aende, which amechange World Cup kuwa a business thing. Tangu ashikane na Donald Trump, sijui shida imekuwa wapi. Unapata? Anataka kitoka, ni kama politician, anataka kitoka ile kitu alimake pale ibenefit tena akishatoka.
Kujiprotect.
Haifai kuwa hivyo.
Yes.
I think we are spoiling football, and African footballers ama African football, CAF also, they need to stand and say, Infantino hapa yenyewe si kama Africa, we are not supporting you. This time round you'll have to forgive us, we are not supporting you. Hata kama unatupatianga pesa manini, this time round I think we are standing with the rest of the world. Vile inafanyika, pressure ilikuja mpaka akapostpone nini, we don't know. Tumesoma, tumesikia there are people in their office wanamsupport. It's okay. Maybe they're protecting their, mtu ana protect unga yake.
Yeah.
But all in all, if you ask them genuinely, they'll tell you that this guy is destroying football, and that's what UEFA wanajaribu kutuambia. Infantino anaharibu ball.
Yeah, of course, Infantino ako na challenge sana. However, of course, utafuatilia hiyo story sana tujue amefikishwa wapi. Sisi kama washikadau na content creators tutahakikisha kwamba Infantino ameenda home.
Actually,
Sports content creators.
Hapa
Tony, niko na point moja hapa, Tony. That was hapa, ameniita content creator and actually
si wewe peke yako.
Mafans wa Messi wote ni ma content creator.
Si wewe peke yako.
Okay. Acha nikushow, let me tell you something that was cause growing up really, see, we experienced a young Messi and young Ronaldo.
Together.
Ikafika point wasee waka come up na debate. Mi nikachagua side ya Messi. Na Ronaldo hiyo time alikuwa anacheza bado, alikuwa ashaenda Real, but si alikuwa Manchester kidogo for some period, yeah. So I chose Messi because ako na talent and he knows how to play ball and he's, like you've said actually, he's humble.
Like you can't see Messi posting his cars. I don't even know which car he drives.
Yes.
And at the end of the day he's nakwanga nimemheshimu sana. So yeah.
Anaendesha Escalade, nilimwona akifanya shopping majuu.
So it was a debate all along. Ni venye mi nilienda side ya Messi, kaenda hiyo side ingine.
Sasa nakwambia mimi siko side yote. Sasa nakwambia niko because hakuna mtu akona uzuri na ubaya na anakosa ubaya. Hakuna kitu unaweza niambia huwezi sema about Ronaldo. Na because unapenda Messi.
Of course.
It's okay. That's what nimesema kuna content creator alafu kuna us.
Unajua kwa nini? Mimi nikimalizia hiyo kitu, hiyo debate kidogo nikimalizia ni kwamba unajua kwamba sisi watu unasema wa Messi, ma content creator, mimi na huyu. Unajua kitu kimoja, sisi tulipenda Messi kwa sababu ya kitu kimoja. Sasa yako zoezi. Ashaingia zoezi tayari. Amefiliwa, amefunga bao 2. Lakini sasa yule mwingine ambaye ni Ronaldo bado hajaingia mazoezi. Hajaonekana mahali bado.
Haya.
Ai, tushamaliza hiyo
Haya.
Hiyo tushamaliza.
debate.
Nisha kuexplainia.
Debate ilishaisha.
Wacha hii debate tuachie content creators kwa TikTok waendelee na hiyo story huko. But of course the news that is coming in from Argentina, Rosario, is that the father to Lionel Messi, that is Jorge Messi, who was 68 years old, passed on in hospital after a long illness. Yeye ndiye alikuwa business manager wake, ndiye alikuwa manager wake, ndiye alikuwa agent wake, ndiye alikuwa kila kitu kwa hiyo familia. But of course, I mean, as he passes on, definitely he's left a legacy na ametuacha in very able football hands, and of course hiyo itaendelea kabisa. Kina Thiago, Shiro na ule nani, the grandchildren, watoto wa Messi watakuwa tu sawa. Wala nashangaa mabibi na mabwana kina Messi, Messi bibi yake Antonio Roccuzzo, watu wa CR7 bado wana decide kama waoane ama wafanye come we stay.
Ama wasioane.
Already washafanya come we stay, but sasa sijui wanataka kufanya nini. Wanataka kufanya kama ile customary ya nini.